Hisia rai yangu ni kwa watu wa mpira hususan Tanzania, tunapaswa kuepuka sana usimba na uyanga kwenye kumhukumu mtu. Nafikiri hisia zinapelekea sana kuwahukumu watu wengi sana kwenye matukio tofauti tofauti. Hili nimelifanyia utafiti mdogo na nimeligundua. Nadhani tujikite zaidi kuangalia uweledi na performance ya mtu. Tumhukumu humo. Yaani tusimhukumu kwa sababu huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Sijui umeelewa vizuri eh? Sasa huu unakuwa ni ubaguzi kama vile wa kidini, ubaguzi wa rangi na mambo mengine, kitu ambacho kinaweza kutugawa sana na kuugawa mpira wetu. Kwangu mimi nataka tuanze kuwahukumu waamuzi, watu wote ambao wanahusika kwenye masuala ya kimichezo na hususan mpira wa miguu kwenye level ya performance yao na sio kitu kingine. Rai yangu ipo hapo.
Mfano kama siku ile, manake kuna kitu ambacho alikifanya pengine maana watu wanahisi kwamba pengine alipendelea mpaka wataje ni mwanachama.
Sijui wao waliona nini, lakini binafsi mimi of course ilikuwa ni penalti.
Ile tukio la penalti.
Binafsi mimi ilikuwa ni penalti. Tena penalti halali kabisa. Sasa sijui watu walitumia kigezo gani cha kuweza kumhukumu na mwisho wa siku kuanza kumshutumu kwamba huyu ni mwanachama wa klabu ya soka Simba. Of course yeah, inawezekana akawa ni mwanachama wa klabu ya soka ya Simba, lakini kile alichokihukumu uwanjani kilikuwa ni sahihi ama sio sahihi?
Alimsaidia refa ndani manake ambaye kuona.
Ya, kwangu mimi kilikuwa ni sahihi.
Na tukio lilikuwa sahihi.
Kwa hiyo kama tutaamua kuwahukumu watu kupitia hizo itikadi zao kwamba hawa ni mashabiki wa timu fulani, kwangu mimi nafikiri tutakuwa tunaukosea sana mpira wa miguu, kwa sababu duniani au waamuzi wenyewe bora. Nakumbuka Howard Webb aliwahi kujitangaza kabisa kwamba yeye ni shabiki wa Manchester United, lakini end of the day alikuwa anasimamia uweledi na mwisho wa siku mambo yakawa yanaenda.
Manchester. Sawa, twende kwa Fountain Gate wenyewe wako njiani hivi sasa kuja Dar es Salaam.